Ungekuwa saa hizi umeenda nyumbani.
Ama labda is your brother in crime, si ndio?
Unajua hata ndio nakuuliza kwa sababu ndugu yako alikuja amekutoa ndani, si uko hapa na sisi, mbona hajakuja hapa?
Nilikuwa bado shule ndio.
Deno.
Yes, sir.
Hii mtu uko na miaka ngapi?
Tuseme miaka yako.
Ni 22 years.
22 years. Wewe ni mtu mkubwa bwana.
Na uko jambazi hivyo.
Una bibi kama mtoto. Bado na baba na ndugu yako. Na baba na ndugu yako.
Naingia tu kwa crime tu kwa kama hamjui.
Ile tu
Ni ile nini? Shida gani?
Sasa shetani anaingilia wapi?
Kijana mdogo wewe, shida gani na kushika sai? Unakula kwa mama yako.
Hebu ongelesheni huyo mtu harakishe kufanya.
Wewe nani?
We,
Si ufanye haraka, si unaona tuna muda wa kupoteza hapa.
Pande tukiruka tu mtu.
Huyo mtu mnakujanga kwake mganga, huyo anakuja anawapatia madawa ni wapi? Sasa ndio nataka utuoneshe saa hizi.
Ni kama alijua kuna venye tulisema kuna wasaliti kwa hii mission eh? Ni kama on information ilikuwa imefikia huyu Madam Liz. Ndiposa alikuwa ametumia, ni kama alikuwa ametumia haka ka Ben 10 kakuje kaanza kuni boyfriend na mambo ya kuosha, kwa sababu hata wakati tulienda kuchunguza kama amekuwa akifanya kazi kwa ile car wash, tuliambiwa tu huyu ni mtu wa squad na amekuwa akisimama pale hivyo akijua wakati gari tunapeleka kwa car wash, unajua gari zote za kazi zinapelekangwa pale kwa car wash, na sisi hatubagui, sisi tubagui. And niliona ni kijana ambaye anafanya kazi kwa bidii and alikuja tu friendship yangu mimi na yeye ni kikazi, ni ile tu ambayo unaweza pata mtu okay, anaosha gari vizuri, anafanyia service vizuri, yani unaamua tu akuwe rafiki yako kwa hiyo kazi ambayo anafanya, lakini si rafiki ule ambayo sasa kama nyinyi unaona, kama nyinyi officers, ule jamaa ni mtu ambaye mimi nimeishi kupatia kazi kwa sababu ni au vijana wa car wash unawajua sana. So mimi ni mtu niliona naweza saidia kijana fulani kumpatia tu hizi squad kama kawaida.
Okay.
Lakini little I didn't know that huyu kijana pia ako associated na hii mambo ya Liz na nini nini. Ndiposa pale akisema mimi ni mtetee ama anasema na tunajuana, alikuwa anajua very soon na alikuwa amefidiwa information that this is an officer and na huyu officer ako kwa ile mission and I think Madam Liz alikuwa amepata information kwamba mimi kama afisa Deno I'm included kwa hii mission ya kumtafuta na kumkamata. That's why aliona ni rahisi sana, ni urahisi sana kwa kutumia kijana kama ule kwa kuja kuleta confusion kwa hii, lakini in real sense I have nothing to do with that huyo jamaa. If kama umeniangalia vizuri mimi ni kijana, ingawa hata kama sijaoa na sijapata watoto ama sijapata familia.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Yes, officer.
Yes sir.
Unaendelea aje?
Niko salama sir.
Okay.
Yes sir.
Tami niko sawa.
Yeah, asante.
Nina jamaa, unajua kuna kitu moja nashindwanga.
Yes sir.
Huyu jamaa alitupigia tukiwa kwa mbali akasema anafika. Sasa unajua tena ndio itakuwa shida. Juu sikutaka tukae hapa sana ndio tuende tukutane na wale wengine pale. Sio kama ulikuwa na hii habari venye tulikuwa tumeambiwa.
Yeah, nilikuwa na habari.
Sawa, unajua ni vizuri tukifanya kazi tunakuwa chap chap. Unajua sasa siwezi kukulaumu juu umekuja juzi, hata kama yeye ni OCS. Lazima mpaka vitu zingine tujue zinaenda. So mimi niko kutulia tulia tu.
Yes sir.
Kazi ndio tunapiga tu, ingawa tumesumbuka, lakini unajua tunabidi tuvumilie tu.
Yes sir, naelewa.
So otherwise nani? Uko aje?
Niko salama sana.
So far uko aje? Mambo?
Niko mzima na bado nang'ang'ana sana.
Okay.
Yes.
Ni kupambana tu, mimi niliwaambia kitu ya maana kazi ni kujitolea.
Yes, sir.
Na ni vizuri sana mtu ukifanya kazi yako unafanya na bidii, unaona? Bidii tu ndio kitu inaweza kusaidia, lakini ukifanya kitu na kufikiria mambo ingine hauta make. So lazima ni kujipanga na unang'ang'ana tu. So far unaendelea aje?
Venye nimesema niko salama.
Area hii umeionaje kwa hii siku tumepiga kazi?
Si area mbaya, but kuna a lot of challenges sir. Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Hiyo ni sawa kabisa. Si tuko ni kupambana venye nilikwambia tu, uking'ang'ana na kazi unasukumana tu polepole.
Okay. Okay.
Ndio tuone mambo itaenda namna gani.
Naona sasa huko kazi yetu ni magaidi tu ndio tunapambana na, ama ulikuwa unafikiria huko umetoka ndio kulikuwa na ugumu. So unaona huku pia wako town, lakini bado jambazi ni noma, si msitu kama ile mipakano ilikuwa.
Hapa si kama msitu. Unajua ugaidi wa town na ugaidi wa msitu si huwezi compare.
Si hivyo rahisi.
Si hivyo rahisi.
Ndio hiyo sasa.
These are much civilians people, eh? Si kama huko kwa kicheka. Hawa ni watu wamesoma, ni watu wanajua, ni watu wanataka mtu atumie a lot of energy na a lot of mind. Watu watumie akili zao.
Ndio hiyo sasa.
Sasa, yeah.
Ni sawa tu.
Okay.
Ni niko. Huyu jamaa aliniambia tungoje hapa. So najaribu kujiuliza maswali kumuhusu kama atatokea saa hii.
Alikuwa amekwambia anafika saa ngapi?
Alinipigia simu akasema tukifika hapa tutulie tu. Sasa unajua kitu nashangaa ni kwa nini anachelewa.
Na amekwambia anatokea wapi?
Aliniambia tu nikifika hapa nimpigie simu. Hata saa ile tumekuwa pale nyuma nilikuwa naongea naye, lakini namba imekuwa busy. Imekuwa busy sana, nikipiga simu haikuwa inaingia. So nikashindwa una mpango gani? Na nikuulize?
Yes, sir.
Kuna hii nini? Huyu jamaa tulikuwa tunakamata hiyo siku. Hiyo tulipata kwa Liz. Nilikuwa nataka kuelewa kidogo. Nilikuwa nikuulize jana lakini nikaona tulikuwa busy, nikaona sitang'ang'ana sana kukuuliza. Huyu jamaa ni kuchanganyikiwa amechanganyikiwa ama hii kusema ati mnajuana mnakuwa kuna venye mlikuwa mnajuana?
For me, mimi ni mtu nimekuwa very very honest in this mission, eh? Na mimi ni mtu nimekuwa nime dedicate with all my strength, with all my energy, kila kitu. About this, huyu kijana, si unasema huyu jamaa, huyu Ben 10, huyu the recent, huyu jamaa mweupe hii tulishika juzi hii yenye wakati Liz alidisappear.
Huyu wa juzi.
Okay. Huyu kijana kwangu I'm a new officer in this area. Tujafanya, sijakuwa kwa town very recently. And I think Liz ni mtu ako na network kubwa sana. So ni kama alijua presence yangu hapa kwa hii mission, and ni kama alijua kuna venye tulisema kuna wasaliti kwa hii mission, eh? Ni kama on information ilikuwa imefikia huyu Madam Liz. Ndiposa alikuwa ametumia, ni kama alikuwa ametumia haka ka Ben 10 kakuje kaanza kuni boyfriend na mambo ya kuosha, kwa sababu hata wakati tulienda kuchunguza kama amekuwa akifanya kazi kwa ile car wash, tuliambiwa tu huyu ni mtu wa squad na amekuwa akisimama pale hivyo akijua wakati gari tunapeleka kwa car wash, unajua gari zote za kazi zinapelekangwa pale kwa car wash, na sisi hatubagui, sisi tubagui. And niliona ni kijana ambaye anafanya kazi kwa bidii, and alikuja tu, friendship yangu mimi na yeye ni kikazi, ni ile tu ambayo unaweza pata mtu okay, anaosha gari vizuri, anafanyia service vizuri, yani unaamua tu akuwe rafiki yako kwa hiyo kazi ambayo anafanya, lakini si rafiki ule ambayo sasa kama nyinyi, unaona kama nyinyi officers, ule jamaa ni mtu ambaye mimi nimeishi kupatia kazi kwa sababu au vijana wa car wash unawajua sana. So mimi ni mtu niliona naweza saidia kijana fulani kumpatia tu hizi squad kama kawaida. Lakini little I didn't know that huyu kijana pia ako associated na hii mambo ya Liz na nini nini. Ndiposa pale akisema mimi ni mtetee ama anasema na tunajuana, alikuwa anajua very soon na alikuwa amefidiwa information that this is an officer and na huyu officer ako kwa ile mission. And I think Madam Liz alikuwa amepata information kwamba mimi kama afisa Deno I'm included kwa hii mission ya kumtafuta na kumkamata. That's why aliona ni rahisi sana, ni urahisi sana kwa kutumia kijana kama ule kwa kuja kuleta confusion kwa hii. Lakini in real sense I have nothing to do with that huyo jamaa. If kama umeniangalia vizuri, mimi ni kijana, ingawa hata kama sijaoa na sijapata watoto ama sijapata familia, lakini nina ule uchungu mwingi sana ambao ninaona watoto wetu, watoto wa wazazi wetu wanapotea tu hivi kiholela holela, wanauawa, and niko na uchungu mwingi sana sana sana, tena machozi mingi sana nikisikia kwamba vijana kama hawa wanaweza tumika kwa vitu hivi za ujinga ujinga sana. So mimi hapo siwezi shirikiana na kijana kama ule gaidi sir. And I'm very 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 sorry, sir. I didn't know That kupatia ule kijana kazi kukunioshea gari atakuwa atahusika kwa vitu kama hizi. And ukiangalia kwa list yote ya magaidi ambayo tulichunguza, hata sisi tu, we were surprised. Si ndio? We were surprised kuona kijana kama ule pia ako kwa hii mix. And recently huyu kijana ni I think ni accomplice wa Liz wa very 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 very. Ni mtu ambaye alikuwa ametafuta. Unajua Liz ni na madam ako na pesa sana. So huyu ni kijana ambaye alikuwa ametumika, alitumika tu for the time being tu. Alikuwa anataka kucapture hii thing ya Afisa Deno, sir. Yes, sir.
Juu unajua nimekuwa na juu kuuliza hivyo kwa sababu ile siku tulikuwa tumeenda kumshika sana, alikuwa anasisitiza anajua huyu jamaa. Unaona? Na unajua ni vibaya sana wakati mnafanya kazi upate huyu ni criminals na anataja mtu, unaona? Na akataja. Na sasa najua mimi kitu ilinipa wasiwasi ni wakati alitaja akakutaja, unajua ukisema mimi hatujuani, mwisho mwisho akaenda direct to the point kusema kwamba anamuoshanga gari, unaona? So kidogo hapo unaona nikawa nafikiria kama anakutaja alafu baadaye umesema, si kuna mahali ulikuwa umesema mjuani?
Naam sir, huyu ni kijana, unajua kwa mimi ni mtu ambaye nimeona watu wengi na nime associate na watu wengi sana. Unaona? So kuleta ile mind ndio niweze kuleta ile mind, I mean, kwa sababu sio kila siku ambayo naosha gari ya kazi. Sio kila siku ambayo napatiwa on duty ya kupeleka gari ziende zikaoshwe saa. Mimi napatiwa kwa ile maybe nikiwa free. Ndiposa wale wakubwa wanani assign, wananiambia, "Afisa Deno, kwa sababu wewe ni dereva, unaweza tupelekea lori fulani na hii gari fulani ziende zioshwe, ndiposa kazi Monday zirauke kazi sana." So not every day that inapelekanga gari kwa hiyo car wash. Huyu kijana, ile uhusiano tumekuwa na yeye ni kikazi ambayo mimi ni ile squad ambayo nimempea kwa siku ngapi, hata si ni siku, I think siku tatu mbili, unaona, sikujua kwamba ni associate wa Madam Lisa. Na sisi kwa uchunguzi wetu tumekuja tumekujua uhusiano wake na Liz si wa kitambo, ni hivi karibuni sana. So ndiposa huyu Madam Liz nimewaambia kweli ako na details zote kutuhusu sana. Ndiposa tunaenda tunafanya hii mission, tunakuta ule gaidi ambayo tumekamata, kumbe hata amekuwa akitufuata, amekuwa anajua who is you, who is Godfrey, who is me, who is Mailu, who is you, Mr. OCS. So huyu ni Madam Liz, ni mtu ambaye ako na network kubwa sana. Unaona? Na hii network yake pia tuliambiwa na George amehusisha mpaka wakubwa wetu. Hii information anapata, she's very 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 smart. Unaona? Kwamba alipatiwa information gari zetu zinapelekangwa kwa car wash fulani. Si ndio? Ndiposa akatumia ule kijana kumwambia unaweza enda pale hivyo utafute kama ni squad, can you boyfriends au vijana wa car wash waweze kukupatia squad ndio uweze kuchunguza nani Officer Dennis. Luckily tuliweza kumkamata kabla hajaenda in an extent of kutujua hizi vitu sana. But I'm very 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 sorry. Na mimi ni mtu ambaye siwezi shirikiana na majangili hata kidogo. Bwana DCI, mimi kutoka niasainiwe na wakubwa hii uchunguzi, Have you suspected me?
Najua vile nilikwambia, na sasa na kitu inaleta shida, officer.
Yes sir.
Tulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa George. Na George, sisemi hivyo atu nichukulie vibaya na ni officer, sina shida na wewe. Najaribu tu kuweka usawa ndio elewe. Huyu jamaa anaitwa George, tulienda naye mission vizuri sana. Nakumbuka hata nilikuelezea kile kilifanyika mpaka tuko mission, shootout zinaendelea.
Yes sir, nakumbuka. Yes sir.
Jamaa, sasa mi akili yangu ilinifikiria, although nilikuwa na doubt, lakini bado nilikaona labda pengine kila mtu ana njia yake venye ametrainiwa na venye mtu anafanya kazi. Juu shootout zinaendelea, jamaa ameshika ule kachura anainama chini na yeye. Sasa mimi nikafikiria pengine ule mwenye tuna target labda hajamuona, ndio maana haja take cover labda pengine. Lakini sasa zikawa zinaendelea, mimi nang'ang'ana kung'ang'ana, nikiinama kidogo hivi chini, jamaa anainama tu na huyo jamaa. Sasa mahali penye niliona kuna kasoro ni wakati nilikuwa naenda kwa ile nyumba na ule jamaa akatokea huko hivyo. Risasi ikapita tap na nani wako pale, kainama chini. Mimi ndio huyo nimeinama chini. Kurudi, si ndio huyo jamaa tukaonana naye moja kwa moja. Mambo yake kaisha. Sasa kukuja ku notice huyo jamaa alikuwa ako armed, lakini pistol alikuwa hajatoa. Sasa nikashindwa.
Huyo jamaa alikuwa na uhakika gani kwamba huyu jamaa ambaye tulikuwa tuna target, huyu criminal huyu mwenye tulikuwa tunataka kunini, alikuwa anataka kutumaliza, yeye alikuwa na uhakika gani hangemuua, unaona? So hapo ndio ilikuja ikanifanya nikakuwa na ile kuchanganyikiwa kidogo ama kushangaa, kumbe huyu jamaa alikuwa anajua kitu anafanya. So ni kama kitu alikuwa anajua kwamba mimi hata kama atakuwa pale hatafanya chochote. Before hivyo tena kuna wakati tulienda mahali, tuko tu hiyo mission ndani kwa mbani huko. Nikasikia watu wanaongea kama watu watatu. Tuko mission, unaona? Nasikia watu wanaongea, wanaongea. Nasikiza watu lakini nikimuongelesha yeye kumwambia tunasikia watu haichukulii maanani, ni kama hakuna kitu tunafanya, unaona? Nikanyamaza. Tena nikasikia bado nimesikia watu watatu. Jamaa bado ako tu na hiyo kachora ameshika. Hata tukisema ni kuinama chini ndio hivyo hivyo sasa yeye anakuwa hapo chini. Anakuwa kama yeye pia ndio. Yaani akawa watu wako hapo, unaona? So kidogo alinipeleka, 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 kumbe alikuwa commission, unaona? So hiyo kidogo ilinifanya nikawa ninakosa kuamini mtu. Mpaka venye imefika sasa kuona huyo kijana akizungumza mambo ya kusema, "Oh, ninajua huyu na huyo ni criminal tumeshika." Unaona kidogo itakufanya wewe hata utasema yenyewe hapa si sawa, unaona?
Ni kweli sana.
So Deno, mimi sina ubaya na wewe.
Okay.
Ni vile tu nilikuwa nataka kujua tu yani ni nini kiliendelea, kwa sababu singekuulizia pale na wewe ni police officer na wewe ni criminal na mtu anaweza ongea chenye anataka.
Yes sir. Yes sir.
So nikaona ni vizuri kwanza ni muhoji kivyako wewe, ni kuelewe vizuri mission ilikuwa ni gani, kwa sababu huyo ni criminals na unaona kidogo kesi yake iko tight, mambo ako nayo ni mingi sana.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
I think officers uliona wakati alikuwa na mhoji, mambo alikuwa nayo kijana, yani ni magaidi, unaona ni watu, unaona hata venye alikuwa anakaa ako don't care, hajali yeye ako tu, unaona, alafu umri yake ni kidogo na anatumia vitu zingine, so napata zinamchanganya.
Yes. Ai, niliona. Niliona officer.
So mi kitu naweza sema nani huyu kijana tangu aingie, naweza sema kidogo better, kwa sababu kazi amefanya mi nilipenda. Hii tu imekuwa inaleta shida ni hii ya huyu kijana kusema ati namjua, lakini naona ameexplain, amesema ni kwa sababu ya na kweli yenyewe kama alikuwa anapeleka car wash, unaona lazima wanajuana, kwa sababu kama mtu unajua watu wa car wash lazima akikuona atajipendekeza kila wakati, ukikuja lazima atakukimbilia, na tena unaona ni squad, so huyo mtu asipopata huyu hawezi fanya kazi, si ni kweli? So inakuwa vizuri venye walifanya na yeye kazi, na labda vitu walikuwa wanajitetea kwa sababu ya hiyo kazi. So unaona hiyo sasa hatuwezi weka mambo mengi ati tuseme ni nini, unaona. So kitu moja naweza sema nani
Yes sir.
Deno, jichunge sana, wewe ni police officer na wewe unaona saa hizi kazi, si unaona bado mission inaendelea.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Na mimi tangu nianze na hii mission ni mambo mengi nimeona. Kuna officers wengi hata wenye waonekanange kwa kamera, mtu alikuwa anakuja hivi anakaa hivi anasema hii sasa hiyo mtu anajitoa, unaona. So kitu
Nimeona saa hata wakati tuko pale kwa wao maofisa wa backup kama Langat, kama huyu jamaa mwingine, huyu jamaa anaitwa Fred, sijui nani huyu. Ninaona hawataki sana, hawataki hii mission. Ni watu wanakwepa kwepa tu hii mission tu. Wakati wanasanii wanaambiwa nyinyi ni ambao wata backup hao maofisa wakati wanafanya. Ninaona hawataki saa, wanaona wanasema tunaogopa na wanaogopa hii mission sana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show